Aghalabu tunapokuja katika hadhara kama hizi, basi ndani yake tunapata ibra. Hadhara ilikuwa kama ilivyojieleza ni ya kuwarahamu na kuwaombea dua, rehma na maghfira maiti zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hivyo sisi tunapata ibra, na haya ndiyo maneno ambayo mabwana wameyasema, wakatuambia tamurru bina al-ayyamu tatra nama nusaqu ila yali min haythu la nadri. Tamurru bina al-ayyamu tatra, yanapita kwetu sisi masiku mfululizo. Tamurru bina al-ayyamu tatra, yanapita kwetu sisi masiku mfululizo. Wa nahnu nusaqu ila al-ajali min haythu la nadri, na hakika si vingine sisi nusaqu ila al-ajali, tunakokotwa kumalizika muda wa kuishi kwa namna ambayo hatufahamu au hatujui. Kila siku zinapita, basi tufahamu kwamba ndio tunakokotwa hivyo kidogo kidogo, tunakokotwa kumalizika muda wa kuishi kwa namna ambayo sisi wenyewe hatujui. Tunalala tunaamka, tunalala tunaamka, lakini siku ndo zinakwisha. Kisha Sheikh akasema fala aidun dhaka shababu alladhi madha zailun hadha almashibu almukaddiru. Fala aidun dhaka shababu alladhi madha, hapana mwenye kurudisha huo ujana, ujana ambao umeshapita. Sababu kadri siku zinavyokwenda na ujana nao unaisha, unamalizika. Kwa hivyo hapana mwenye kurudisha huo ujana alladhi madha, ambao umefanya nini, umepita. Wala zailun hadha almashibu almukaddiru, na wala hapana mwenye kuondosha hizi mvi, mvi ambazo almukaddiru ni zenye kuchafua muonekano. Nani ataziondosha? Ilikuwa huna mvi, ni vindevu ndevu tu vyeusi, na kila wakati unazifuta unazitana vizuri kabisa, lakini sasa mvi zimekujaa. Kwa hivyo ndio maana Sheikh akasema wala zailun hadha almashibu almukaddir, wala mwenye kuondosha hizi mvi zenye kuchafua muonekano. Wakati ule ndevu zilikuwa nyeusi, nywele zilikuwa nyeusi, leo nywele ni nyeupe, zimechafua muonekano, unaonekana mzee. Nani sasa ataondosha hizi nywele nyeupe?
Akurejeshee hizo nywele nyeusi? Nani? Na umeshapita? Hakuna. Bali kitakachobakia ni wewe sasa na mimi kutafuta zile dawa. Tunatafuta dawa, sijui dawa gani, sijui Kenta, sijui vitu gani, Super Black. Unaona bwana Dr. Sule, unaona ananikumbusha hapo. Mimi sijui. Mimi najua Kanta.
Mambo ya miaka ya 70.
Unaona bwana? Sasa haipo.
Hamna Kanta sasa. Kuna Super Black na Pico.
Sallu ala nabi. Lakini leo kuna vingine tunajaribu kuweka sasa ule muonekano uonekane bado wewe ni kijana, lakini na hali muda umeshafanya nini? Umeshapita. Ndugu zangu, hadhara kama hizi ni wajibu kwetu sisi tunapofika tukahudhuria kama hivi, tukawakumbuka ndugu zetu waliopita, waliotangulia mbele ya haki, na sisi tukapata ibra kwamba safari hii sio wao tu waliotangulia, bali ni safari inatupasa sisi sote. Kwa hivyo tuishi namna gani? Ikiwa hii safari ni ya lazima, safari ambayo haichagui mdogo wala mkubwa, tajiri wala maskini, tuishi vipi? Zangu Sheikh Al-Alim Al-Allama Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu,
Bado.
Sheikh Al-Alim Al-Allama katika salafu salih waliopita, Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu anatuambia, innama anta ayyamu, hakika si vingine wewe mwanadamu ni masiku. Innama anta ayyamun, hakika si vingine wewe ni masiku. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, kila inapoondoka siku moja, dhahaba ba'duk, basi na umri nao umefanya nini? Umeondoka. Umri umeondoka kila inapopita siku moja. Kwa hivyo tunachotakiwa, mashekhe wanatuambia wa amiru awqatakum bitaa wa dhikri kulla lahzatin wa saa, amirisheni nyakati zenu bitaa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikri, lakini pamoja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kula lahzatin wa saa, kila kitambo na saa. Yaani ukipata hata kaupenyo tu ukajiona uko free, basi mdhukuru Allah. Yaani usikubali wakati wako uishe hivi hivi bure bure, Bila kuupatia faida kwa yale ambayo yako kati yako wewe na mja wako, kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isikupite saa, kisikupite kitambo. Tumtuini Mwenyezi Mungu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila lahdhatin wa saa. Faman tafutuhu sa'atun fi umrihi, yule ambaye tuye saa moja tu katika umri wake, basi takuna alayhi hasratun fi qabrihi, itapatikana yake. Sallu ala nabi. Utajua nisingefanya hivi, kwa nini nisingemdhukuru Allah Subhanahu wa ta'ala, nini nisingemtu, wakati umeshafutu. Sasa yote unadhihirishia ndani ya kaburi, unajuta. Ndugu yangu, Subhanahu wa Ta'ala, tumtajeni Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya. Ukija katika hali hizi, basi tuwe pata ibra. Hili ndiyo kubwa, hili ndiyo kubwa. Kwa hivyo tusidanganyike na hii dunia. Mwengu usitudanganye, zake ni kali. Kuwepo waliokuwepo mabwana, lakini wako wapi? Lau kanat dumu li ahliha, na watu wake, lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hayyan baki. Mpaka leo tungelikuwa na ahabu khairu khalqillah Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa angalia, ahabu khairu hapo, mimi na wewe tutabakia? Hakuna. Hivyo tuwe na ibra, tuwe na mazingatio juu ya safari hii ambao wenzetu tumewataja hapa, tumewakumbuka. Na haya tusije tukaona ni mambo tu shaghala baghala. Leo mtu anasahau ndugu zake, anasahau watu wake nini, usi ameshaondoka basi. Hapana, tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu. Hadithi iliyo Anas radhiyallahu anhu, Anas radhiyallahu anhu saala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, mjumbe wa Mwenyezi, inna natasaddaqu an mautana, hakika sisi tolea zetu, lahum, Lakini pia tunawaombea dua. Wanahuju anhum, lakini pia tunawahi. Unasikia labda kaenda kumuhijia mzazi wake, kaenda kumuhijia kumfanyia hija ndugu yake. Kama hakudiriki kuipata hija, basi una haki muda kwamba uwezo unao upo, basi kamuhijie mzazi wako, kamuhijie ndugu yako. Kwa hiyo Sahabiyul Jalil Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana hujju anhum, na tunawafanyia ibada ya hija, fahal yasilu dhalika ilaihim, haya tunayowafanyia sadaka, tunatolea sadaka lakini si kuwatolea sadaka tu, tunawaombea, tunawahijia. Haya tunayowafanyia kwa lengo la kwamba thawabu ziwafikie wao. Je, ya sallu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema kujibu Sahabiyul Jalil Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akamwambia, naam, yasilu ilaihim, haya yote mnaowafanyia kwa nia zile thawabu ziwafikie, ndiyo zinawafikia. Tena yafurahuna bihi au yafurahuna biha, tena wanafurahika nazo hizi amali hizi mnazowafanyia, wanafurahika nazo. Make yako maneno wengine wanakuambia haya mnawafanya bure wala hayafiki. Ala, inakuwaje bwana? Haya tunawafanya yasiwafikie. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wayafrahuna biha kama yafrahu ahadukum bitabaqa, wanafurahika nazo kama anavyofurahika mmoja wenu kwa sadaka ya chakula. Idha uhudia ilaihi, pale anapopewa nini? Anapopewa ile zawadi ya sadaka ya chakula. Wewe unaonaje hapo chakula? Utafurahi? Utafurahi. Kwa hivyo na leo ndugu zetu hawa tuliowataja kule wamefurahi, wameshatambua leo tumetajwa, leo tumeombewa rahma, leo tumeombewa maghfira. Zawadi hizi zimewafikia na wamefurahika nazo. Sallu ala nabi. Kama yafrahu ahadukum, kama anavyofurahi mmoja wenu bitabaka, kwa sahani ya chakula, kwa sadaka ya nini? Ya chakula. Hakadha, kama hivi. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au waladin salihin yad'u, au mtoto mwema akamwombea dua mzazi wake, ndugu yake, jamaa yake, dua ile inafika, kwa sababu aliyesema hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anaweza yeye mwenyewe akaomba dua, lakini angalia namna familia ilivyotushirikisha sisi katika kikao hichi. Tumetoka sehemu mbalimbali. Leo alhamdulillah tuna bahati kubwa kumpata mgeni kama Dr. Sulle, shekhe wetu, mwalimu wetu, tunaye katika jambo hili. Hii ni fahari kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu pamoja na kundi kama hivi. Aljamaatu rahma, kundi kama hivi likikaa likaomba dua kwa pamoja ni rehma. Sallu ala nabi.
Dua ile inapanda haraka. Wenyewe wangeweza kuomba, lakini wasema tuwashirikishe mashehe, tuwashirikishe Waislamu wenzetu, majirani wenzetu, ndugu zetu, tuombe dua hii kwa pamoja. Hatujui hapa kuna watu aina mbalimbali, kuna mashehe, kuna wacha Mungu hapa, kuna vijana wadogo ambao hawajaibobea katika madhambi, wapo hapa tunawaona. So wale vijana ambao wavuta bangi na hivi, vijana wanaosoma madrasa ni vijana wa kheri, hawajabobea katika mambo ya madhambi, kuvuta vuta bangi, ule dawa ya kulevya. Hawa wote ni vijana wa kheri. Hatujui hapa kuna mawalii tunao, mimi na wewe hatumjui walii ni nani, lakini huenda ikawa amin yangu mimi pengine isipande, lakini ikakubaliwa amini ya yule kijana. Sallu ala nabi. Hii ndio faida ya kuomba dua kwa pamoja. Sallu ala nabi. Kwa hivyo ndugu zangu, ya kusema ni mengi, na kwa sababu tumesema nami ni tabaruku japo inshallah, kwa haya machache, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.